Natumaini mara baada ya timu ya wekundu wa Msimbazi Simba kupata ushindi katika mchezo wao wa kimataifa dhidi ya Vipers FC, timu ya pale nchini Uganda, ambapo jana tulishuhudia timu ya wekundu wa Msimbazi Simba wakipata ushindi mwembamba wa bao 1-0, goli likifungwa na Inonga Baka Varane. Sasa natumaini bwana mashabiki wa Simba wataacha kumsema vibaya kocha Robertinho eti ya kwamba hakuna kocha. Nadhani umeshasikia jinsi gani mashabiki wa timu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambavyo wamekuwa wakimchukulia kocha Robertinho. Wengi wao wamekuwa wakimsema vibaya kwa kumwambia pale hakuna kocha. Naomba mjue kwamba Robertinho ni binadamu, mjue mnavyomsema vibaya na yeye huwa anaumia. Yeye mwenyewe ana moyo wenye steki ndani yake, hana moyo wa chuma. Hebu mtazame Robertinho katika ile michezo ambayo anakuwa anahitaji alama tatu muhimu. Ndio utamwona pale jinsi gani Robertinho anavyokuwa anahitaji yale matokeo, ndio hivyo anayakosa bwana. Na sio kwa so vizuri kukaa chini na kumsema vibaya kocha Robertinho. Kama nilivyowaambia, na yeye ni binadamu na yeye anaumia. So mambo ya kukaa chini na kumsema vibaya kocha Robertinho hayo yanakuwa sio mambo. Umeona? Kumbukeni, mpira una matokeo matatu: kushinda, kufungwa ama kusuluhu. So mnapopata matokeo kati hayo, so vizuri kukaa na kumtupia lawama zote kocha Robertinho. Kuna muda mwingine wachezaji bwana wanahusika katika makosa ambayo Robertinho hahusiki. Umeona? Kwa sababu mfano John Bocco alikosa goli la wazi katika mechi yao dhidi ya timu ya Raja Casablanca. Pale huwezi kumlaumu kocha Robertinho timu kwa sababu gani hajapata matokeo. Lazima walaumu wachezaji ama wao ndio wamepo mle ndani wanacheza na wamepewa maelekezo na wamepata nafasi ambayo wamepewa maelekezo waitumie, anakuta anatumia fyongo, ambapo lawama zote tena tunakuja tunamtupia kocha Robertinho. Hiyo inakuwa sio vizuri.